Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Ukiwa unazidi kutufuatilia kupitia channel yetu hii, cha kufanya endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story kadha wa kadha na info mbalimbali. Lakini story ambayo tunaamua kukusogezea kwa siku hii ya leo ni kwamba mzee Jumanne Ngoma ambaye aligundua madini ya Tanzanite amefariki dunia Januari 30, 2019 kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa anapatiwa matibabu siku ya Jumatano. Akithibitisha kifo cha mzee Ngoma, mtoto wake ambaye ni mtangazaji wa Clouds TV Hassan Ngoma amesema mzee wake amefariki siku hiyo ya Jumatano akiwa anapatiwa matibabu na taratibu za mazishi zitatolewa baada ya kikao cha familia. Mwaka jana mwezi Aprili, Rais Magufuli na serikali walitoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya matibabu ya mzee huyo mzalendo kabisa ambaye ameweza kugundua madini ya Tanzanite. Lakini mgunduzi huyo wa kwanza wa madini haya ya Tanzanite aliyagundua madini ya Tanzanite mnamo mwaka 1967, na inaarifiwa kwamba mzee Jumanne mnamo mwaka jana 2018, Jumanne Ngoma alitambuliwa na Rais Magufuli na kumzawadia shujaa huyo milioni 100 kwa ajili ya kumsaidia kujikimu na matibabu baada ya mzee huyo kupooza sehemu ya mwili. Madini hayo ambayo ni ya kipekee kwa Tanzania hayapatikani sehemu yoyote duniani, yanapatikana tu Tanzania, na mauzo ya Tanzanite duniani yanafikia takriban dola za Marekani milioni 50. Tanzanite ni jiwe lenye miaka milioni 600 na liligundulika Mererani, Arusha, kaskazini mwa Tanzania mwaka 1967. Inasemekana kuwa madini haya ni ya upekee hata zaidi ya almasi, madini haya ya Tanzanite. Na kwa mwaka jana kwa mara ya kwanza Tanzania iliweza kuadhimisha miaka 51 tangu kuvumbuliwa kwa madini haya ya Tanzanite. Hiyo ndio story ambayo tumeamua kukusogezea. Ni majonzi kwa Watanzania wote baada ya kuondokewa na mzee Jumanne Ngoma ambaye ni mgunduzi wa madini ya Tanzanite ambayo ni madini pekee hayapatikaniki nchi yoyote bali ni Tanzania tu. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana wa Tanzania, pole sana familia ya mzee Ngoma.